Unatazama Firdaus TV. Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Siku njema kabisa kwako na kwangu pia. Tumekutana hapa Zawiani FDC, yani Firdaus Dua Center. Lakini kwa pamoja tunasema hakika hiyo sio hali yako, na wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Niko na mchambuzi wangu hapa Utimbi huyu, lakini mara nyingi hupenda kumuita Kheri Mpinga Shari, jina ambalo yeye mwenyewe anajinasibu nalo kila sehemu. Ukitaka kumpata basi sema tu mchambuzi wa Firdaus TV ni Heri Mpinga Shari, ndio ambaye niko naye hapa. Heri, habari za asubuhi.
Habari ya asubuhi, salama kabisa. Unajua wameshaanza kichinjo kinanichanganya maana wameshaanza fujo fujo hawa.
Naona kichinjo kina
Unajua leo ni siku kubwa, siku ya nuru, siku ya Jumamosi, siku kubwa kabisa.
Tayib. Tayib.
Kama unavyoona kituo chetu hapa kipo kimeng'aa kabisa, watu wamekuwa ni wengi, ukumbi zote mbili zimejaa, watu wameitika dua, wameitika wito wa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Lakini kilichonifurahisha zaidi, Sheikh wangu la Habibi Mungia, watu wamekuja wana shuhuda nzito. Mtu anakuambia nikiona tu picha ya Sheikh Sharif natetemeka. Sio natetemeka kwa huzuni, natetemeka kwa furaha. Nikiona tu gari imepita ina picha ya Firdaus, basi mimi natetemeka kwa furaha.
Huyu ndio mchambuzi wangu Heri Mpinga Shari, yeye akiwa ameanza hivyo, na hivi ndio vichinjo ambavyo leo tunavyo siku hii ya leo. Hakika mengi utayashuhudia hapa, mengi utayaona hapa, lakini pia utapata interview mbili tatu ambazo tutazifanya huko, aidha nizifanye mimi ama mchambuzi wangu nitamtuma akafanye interview. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tukipewa nguvu na fatu jasadi, maji ambayo huondosha maradhi mengi kwenye mwili wa mwanadamu, bila kuwasahau Kingo Property. Hawa ni wadhamini wenza ambao wao wanasema usijenge ukweni hata kama kiwanja kakupa baba mkwe, maana hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari, bali kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
Da, hiyo nilikuwa sina hiyo. Hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari.
Hiyo ilikuwa una hakuna.
Kwa sababu unaweza ukawa na gari lakini usiitwe baba mwenye gari.
Utaambiwa tu yule anamiliki gari,
Yule anamiliki gari. Ila ukiwa na nyumba, baba mwenye nyumba.
baba mwenye nyumba. Hawa Kingo Property ndio ambao wao wanatupa nguvu, wanakuambia wekeza taratibu, anza kwa kianzio cha shilingi 50,000 tu mara tu baada ya kukiona kiwanja na kuridhika nacho.
Twaibu. Katuokoa.
Halafu kila siku unaweka shilingi 2400.
Ametuokoa.
Sana, sio kidogo. Hao ndio Kingo Property. Narudia kusema usijenge ukweni hata kama kiwanja akakupa baba mkwe wako. Hii ni Jumamosi nzuri, Jumamosi tulivu, Jumamosi ya kichinjo kama hivi ambavyo nimekwambia. Tuko hapa pembeni kidogo kwenye hili zizi ambapo ndipo walipo viumbe hawa ambao leo wanaenda kuondosha maradhi na matatizo ya wanadamu. Heri Jumamosi hii, Jumamosi ya kichinjo. Wiki jana niliweza kuongea na Sheikh Hussein Mkarim, akazungumzia namna ya kichinjo, lakini pia alizungumzia namna Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri alivyopata ule mchanga wa pwani katika mazingira magumu. Lakini leo wewe umeanza kuzunguka mapema na kushuhudia kwamba tayari kumbi zote mbili zimejaa. Hii inaashiria nini katika haya?
Kwanza tuseme neno moja kwamba huruma inaendelea.
Tayeb.
Kwa nini tunasema huruma inaendelea? Ni kwa sababu daktari anafanya vitu vya hatari, lakini anakufanyia wewe ambaye una matatizo, ambaye hujui unaenda wapi, hujui uende wapi, hujui ukapate nafuu wapi. Lakini daktari anafanya vitu vya hatari. Kwa mfano Sheikh Hussein wiki iliyopita alikwambia kuwa ule mchanga umepatikana vipi?
Yaani kwenye maji mengi
Sio baharini, chini ya bahari, hasa kwenye kina kirefu, kwenye maji mengi ndio umefuatwa ule mchanga na ukapatikana, ukaletewa wewe hapo mwana Firdaus ambaye una matatizo mbalimbali, na kweli wameupata mchanga ule wana Firdaus, hakuna ambaye aliyekosa, na ni bure, haukuwa unauzwa ule mchanga.
kirefu. Nikimnukuu Sheikh Hussein kwamba mchanga umepatikana kwenye mazingira magumu, inawezekana labda Sheikh Sharif asingerudi, lakini kwa jinsi ambavyo Mungu amemwekea mkono aliweza kurudi.
Ndio. Ndio.
Wewe unadhani labda katika chunguza yako watu waliobahatika kupewa ule mchanga, kuna mtu alitoa hela yote kununua ule kwamba lete shilingi 2000 nikupe mchanga ama lete shilingi 5000 nikupe mchanga, labda kwenye uchunguzi wako umegundua nini hapa? Watu yani mchanga waliupataje watu waliopewa?
Watu walipewa mchanga bila takrima yoyote, bila pesa yoyote.
Kweli?
Walipewa mchanga bure kabisa. Hakuna mtu ambaye aliuziwa, na waliambiwa kabisa mchanga hamruhusiwi kutoa pesa ili mpewe mchanga. Mimi nimeupata, nimeweka mafuta gari kwa pesa yangu, nimekwenda baharini, nimegharamia kila kitu, nimekwenda kufanya kitu cha hatari. Na ndio maana daktari huwa anasema kitu kimoja, hichi ni kituo cha dua. Yeye daktari ndiye anakufanyia wewe dua, lakini haachi kukwambia na wewe pia umuombee yeye dua. Haachi kukwambia hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu anavyovifanya ni vitu vya hatari mno. Vitu anavyovifanya huko ambapo anapokwenda kutafuta vitu, kwenda kutafuta dawa, kwenda kutafuta miti, kwenda kutafuta hiyo michanga, ni vitu vya hatari. Mimi na wewe hatuwezi. Kwa sababu ukimfuatilia msaidizi wake Sheikh Hussein anakuambia kabisa kwamba hajui daktari analala saa ngapi. Hajui daktari analala saa ngapi kabisa. Sababu hata saa 9 ukimpigia yupo. Saa ngapi ukimpigia yupo. Yeye muda wote yuko macho tu. Na sio yuko macho amekaa tu, yuko macho yeye Kulia na Allah tu, kumbembeleza Allah tu. Lakini yote kwa yote ni kupitia katika kituo kikubwa cha dua Afrika Mashariki na Kati. Ni huruma yake yeye anayoifanya hapa, kwa sababu angesema atumie gharama hata kwa michanga ile tu kwa 2000 angepata, kwa 5500 angepata. Unaona? Mbali zaidi kuna kichinjo mbuzi watatu. Kaulize nenda Vingunguti, kaulize mbuzi kiasi gani. Mbuzi sio 10,000 shekhe. Mbuzi sio 50,000 shekhe. Mbuzi ni bei kubwa sana. Ngambia mtu mmoja mmoja hapa atoe gharama ya mbuzi, watu wangetafutana.
Karibu milioni 4.
Unaona? Lakini angalia, amekwambia sawa kuna kichinjo cha mbuzi kiasi gani? Nenda kafanye kichinjo wewe peke yako, kanunue mbuzi. Nenda Vingunguti, nenda sehemu tofauti tofauti ambavyo Pugu wapi wanapouza mbuzi, kaulizie mbuzi kiasi gani. Lakini leo hapa kuna dua ya mbuzi, afu uliza wana FDC wamelipia kiasi gani cha kichinjo cha mbuzi. Ni jambo la huruma. Mimi na wewe shehe wangu kwa jinsi tu sijui kama tungeweza haya mambo ambayo anafanya daktari. Unaona? Mbuzi ni kulipisha shilingi 2000, ni kulipisha shilingi 1000 mbuzi. Ni kitu kimoja kikubwa sana. Kwa hiyo doktori, wale ambao hawajamkimbilia doktori wamkimbilie, watumie hii fursa ambayo kwa sasa hivi yuko hapa Tanzania na anafanya makongamano yake Tanzania na yupo katika kituo chake cha Kongowe kwa Mkorea kabla hajaanza kusafiri.
Hivi ndivyo ambavyo wanahitimisha, na tukiwa tumefungua hivi, nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nyuma ya kamera yupo Kono la Jini, director Kono la Jini Subiani, mchambuzi hapa.
Subiani, malizia Subiani.
Ndio raha ya kuona vijana hawa wachambuzi. Nyuma ya kamera yuko Kono la Jini, director Vasha, wanamuita Jini Subiani, huyu ndio ambaye ameshikilia vyema kamera na hizi picha kwenye ubora wa hali ya juu unazipata kupitia mkono wake mwenyewe. Mwenzangu hapa ni Heri Mpingashari, mimi ni Alhabib Mungia. Hebu twende nje tuangalie ushuhuda, na mtuma huyu aende nje akafanya interview japo moja ama mbili hivi, na atafanya interview na nani mimi sijui. Heri kafanya interview nje, uko tayari?
Ukisema wewe mimi nipinge nani? Wewe la habibi tena.
Nikisema mimi yeye hawezi kupinga, basi tuangalie interview ya nje kwanza.
Naam, napokea maagizo kama nilivyoagizwa na kiongozi wangu Alhabibi, gwiji hili la habari, Alhabibi Mungia, ambaye ameniagiza nije nizungumze na watu waumini mbalimbali ambao wanaingia hapa leo hii siku ya Jumamosi kubwa, Jumamosi ya Nuru. Nipo na mama yangu ambaye naye ndo anaingia hapa taratibu, anaingia kwenye dua kubwa siku ya leo. Asalamu alaykum mama.
Alaikum salam.
Waitwa nani na mkazi wa wapi?
Naitwa Mwajabu Kasimu.
Waitwa Mwahajabu Kasimu.
Mnakaa wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Sunguvuni.
Wilaya ya Mkuranga, kijiji cha Suvuni.
Naam.
Sawa, Suvuni wana habari gani huko?
Njema tu.
Wanatusalimia. Kwenye dua wanakuja?
Nakuja.
Wao wa Suvuni unawaambia waje?
Waje.
Wanakuja.
Wanakuja lakini leo ndo wameshindwa nauli.
Leo wameshindwa nauli. Sawa, ile wewe leo umekuja kwenye dua kubwa.
Ndiyo.
Sawa, lakini tuliambiwa kwamba wiki kama mbili au moja iliyopita kuna mchanga hapa. Mchanga ulipata?
Nimepata.
Ulinunua kiasi gani mchanga?
Sijanunua kwa bei ya aina yote, nimepewa.
Bwana wewe.
Kweli kabisa. Tena nimepewa toka wiki ile.
Kuna tetesi kwamba mchanga mnauziwa hapa kwa Sheikh Sharifu. Nyinyi wewe kama wewe, wengine waliuziwa au na wote?
Amna, mimi nilipewa tu. Sijaona kuuziwa kusema ukweli. Kwa sababu hata wiki ya Jumapili ya juzi kuna watu wamepewa tu bure, sijamuona kuuziwa mtu.
Na kuna tetesi pia nyingine kwamba chai dawa hapa kuna pesa ambayo mnatoa. Chai dawa,
Hamna pesa tunotoa kwa kitu cha aina yoyote.
chai mnakunywa bure
Tunakunywa bure.
kwenye kituo cha Sheikh Sharifu Firdaus Al-Qadri.
Ndiyo.
Chai bure na mchanga pia mlipewa bure.
Mchanga bure, chai bure.
Na kuna tetesi wiki mbili zilizopita kuna chumvi hapa mlikanyaga kwa pesa, mlikanyaga bure.
Hapo ndo siku hiyo nikawa sikuuziwa.
Siku ile ya chumvi ukuja. Sawa, lakini leo unategemea kitu gani? Kwa sababu dua imeandaliwa na magwiji wa dua Afrika Mashariki na Kati wakiongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Unategemea nini leo hii katika kichinjo hichi cha vichinjo zaidi ya vitano?
Nategemea yani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aniondolee maradhi nilokuwa nayo mwilini kwangu, yaniondoke na watoto wangu wote.
Ndio. Ndio.
Mwenye nia mbaya na mimi na kizazi changu, basi mabaya yake amrudie mwenyewe.
Inshallah, amini. Mwenye nia mbaya na kizazi chako pia.
Mabaya yake amrudie mwenyewe. Na kizazi changu pia.
Sawa, tangu uje hapa una muda gani tangu umjue Dr. Sheikh Sharif? Una muda gani labda?
Hii na wiki ya tatu.
Una wiki ya tatu.
Lakini kuna siku ya kwanza kabisa nilienda katika kamangano lake kule Vikindu, Vikindu.
Kongamano lake, ndio, ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nilichukua mafuta nikaenda nikapakaa na maji tu aliyaombea nikaenda nikapakaa.
Ndio. Unafuu ulipatikana lakini walau kidogo.
Unafuu unapatikana japokuwa matatizo nilokuwa nayo ni mengi.
Ndio. Yanapungua taratibu taratibu.
Yanapungua taratibu taratibu.
Ndio. Yanapungua taratibu taratibu. Basi nisikucheleweshe, dua lishaanza, nenda kwenye dua mama yangu.
Naam. Aya, inshallah.
Sawa sawa, inshallah. Mama anasema yeye na kizazi chake wanaomtakia ubaya basi ubaya uwarudie. Ndio ambapo dua zetu hapa tunavyodhamia kwamba tunavyodhamiria kwamba wanaokuja hapa Wanaowatakia ubaya wa nyumbani basi ubaya uwarudie. Nipo na mama yangu pia anakuja kwenye dua, yuko zake taratibu, amejitanda ushungi wake mzuri kabisa, amependeza. Mama, asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi mzuri.
Habari yako? Wewe nani na mkazi wa wapi?
Mimi nakaa Kigamboni tu wa moyo.
Mashaallah, Kigamboni tu wa moyo. Sawa, umekuja kwenye dua za Sheikh Sharifu Firdaus Alqadiri.
Nimekuja kwenye dua.
Sawa, una muda gani tangu ukijue kituo chetu hichi?
Na muda mrefu sana kwa sababu alianzia kule Kongowe hapo Mwembeni pale.
Nyinyi ni waasisi kabisa. Waasisi kindakindaki.
Ndio.
Sawa, lakini pia wiki iliyopita kama wiki mbili alitoa mchanga hapa. Ulipata mchanga?
Niliupata, lakini leo bahati mbaya kwa fadhaha nilizotoka nazo nimeusahau.
Umesahau leo.
Nimeusahau, sasa sijui nitafanyaje.
Sawa, lakini mliuziwa au mlipewa bure?
Bure.
Mlipewa bure mchanga?
Ndio.
Kwa sababu kuna tetesi labda kama mnauziwa mseme.
Hamna.
Hamna shehe yule ambaye anakupa mchanga hajakwambia utoe chochote?
Hapana, hapana.
Hapana. Sawa. Umesema wewe ni muasisi kweli kweli tangu kituo hakiko hapa, wewe uko na shehe.
Ndio.
Labda ulikuwa na mazito yapi ukaona yamepungua kupitia dua za daktari?
Mazito yapo kidogo ambayo yalikuwa yamepungua pungua, nashukuru alhamdulillah.
Mengi. Mazito ambayo yamepungua.
Sema tu hichi kipindi cha katikati nilikuwa sina uwezo wa kuja huku.
Okay.
Umeona kwa sababu ya matatizo, sina mume.
Ndio. Okay, sawa. Ni mjane.
Ni mjane na alafu vile vile nilitapeliwa pesa.
Subhanallah.
Nilienda kupanga chumba nikatapeliwa 150,000.
Pole sana.
Basi nimechukua muda mrefu sina kazi.
Pole sana.
Ndo mpaka sasa hivi hapa ndo naanza, yani ndo naganja ganja yani.
Sawa, kupitia dua za leo kila kitu kitafunguliwa. Lakini Sheikh Sharifu yule pale anakutazama sasa hivi hivi tunavyozungumza.
Amina. Inshallah.
Unamwambia kitu gani mwanao yule pale anakutazama?
Namwambia kheri tu.
Unamwambia kheri. Kazi anayofanya ngumu lakini.
Mwenyezi Mungu atujalie, na kazi anayoifanya ni ngumu sana, asisikilize maneno ya watu.
Ndio. Ndio, lakini yeye anawafanzia watu dua, lakini na nyinyi mnamfanzia yeye dua?
Tunamfanyia dua.
Mnamfanzia dua.
Tunamfanyia dua, tukiswali tunamwombea dua kidogo.
Basi inshallah mama nenda kaendelee kusikiliza dua na mambo mengine yote yatafunguka hapa katika kituo chetu cha Firdaus Dua Center.
Maji wa Firdaus TV, kama vile ambavyo tumekwambia mwenzangu Heri Mpinga Shari akiwa pale nje, nimeweza kumpokea kijiti na watu ni wengi kama hivi ambavyo unaona mama huyu yuko hapa, lakini pia anayo ile kadi yake ya kichinjo. Hii ndio tiketi ya kichinjo yeye anayo hapa na anaendelea na adhikari hizi. Wapi ametoka basi tujue tu walau kwa uchache ametokea wapi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Tufahamu jina lako mama na umetokea wapi?
Naitwa Aisha Muhammad Dako, Tuangoma.
Umetokea wapi? Umetoka Tuangoma, umekuja hapa kwa ajili ya kushiriki dua hii. Labda kwanza ni mara ngapi unafika hapa Firdaus Dua Center?
Mimi nafika mara nyingi.
Kipi ambacho labda kimekuvutia zaidi mpaka umeamua na wewe kuingia kwenye hii dua kubwa kabisa ya kichinjo?
Kuvutia kwangu kwa sababu ya dua aliyosema Sheikh Sharifu ambayo itakayotudhibitia mambo yetu yote yalikuwa mabaya.
Ndio.
Basi na mimi nikaona inshallah bora niingie katika dua hii ili na mimi nishiriki katika kichinjo, nifunguliwe mambo yangu.
Lakini pia kulikuwa na zoezi la ugawaji wa mchanga siku chache zilizopita. Ulibahatika kupata ule mchanga wa pwani?
Mimi ndo wa kwanza kupata nao.
Kuna wengine wanasema ule mchanga kuna baadhi ya watu wamenunua ama wameuziwa. Labda kwa upande wako umenunua umeuziwa?
Si kweli, mpaka Jumapili iliyopita watu waligawiwa bure. Hamna mchanga uliouzwa. Hizo habari si za ukweli. Kwa baadhi ya watu tumepata mchanga bure. Kila hata ukija na watoto wako 10 mnapewa bure.
Na labda lipi neno lako ambalo ungependa kumwambia Sheikh Sharifu? Yaani sasa hivi tu unakutana naye ungependa umwambie nini?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri na amzidishie maisha marefu. Anatusaidia kwa kweli. Mimi kwa upande wangu mimi amenisaidia, nashukuru, na pamoja na watoto wangu. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amlinde.
Na mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikiwa nimepokea kijiti kutoka kwa mwenzangu Heri Mpinga Shari. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mtazamaji, nimeweza kuongea na mama huyu, lakini pia watu ni wengi kama hivi ambavyo unaona, kila mmoja yuko hapa kwenye dua kubwa kabisa, hii dua ya kichinjo. Wengine wamekuja na kindu zao hizi zikiwa na maana maalum siku ya leo katika dua hii ya vichinjo 7. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tufahamu jina lako.
Asia bin Muhammad Kisemvule.
Umetokea wapi? Umetoka Kisemvule mpaka hapa kwa ajili ya dua. Hali ikoje?
Hali namshukuru Allah, naendelea vizuri.
Mkono naona una ukindu huu ambao leo mmeagiziwa mje nao. Nini unakitegemea mara tu baada ya dua hii kubwa kabisa, dua ya kichinjo pamoja na ukindu huu ambao umekuja nao?
Yaani nategemea hapa kufunguliwa, nikishatoka hapa nahisi na nia yangu, imani yangu nitafunguka.
Labda nini zaidi ambacho kinakusumbua?
Mimi sana sana macho, mikono na yani ufahamu, nikilala usiku ni kumbukumbu sina. Ndio kinachonisumbua sana.
Mara ngapi umeshafika hapa?
Mara nyingi tu.
Na hali ikoje kadri siku zinavyokwenda?
Namshukuru Mungu, macho yalikuwa yananisumbua sasa hivi yanisumbui. Mikono hii kufa ganzi sasa hivi nashukuru mashallah, niko vizuri kidogo.
Na wiki iliyopita kulikuwa na ugawaji wa mchanga wa baharini. Sijajua upande wako kama uliupata ama hukuupata.
Nimeupata, namshukuru Allah. Kwa
Kuna maneno mengine yanazungumzwa zungumzwa mitaani kwamba kuna baadhi yenu mmetoa hela kwa ajili ya kununua mchanga. Hili likoje?
hamna, hapana, sijatoa hela.
Kununua?
Sijanunua.
Ulipewa bure? Kweli?
Kweli kabisa.
Wathibitishie labda hawa ambao wanafuatilia kwamba huu mchanga wewe hukununua, ulipewa bure.
Mchanga sijanunua, nimepewa bure. Unatolewa bure hapa kituoni, kwa wote wamepewa bure.
Firdaus TV tunakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharif. Papo amekutokea usoni mwako. Ungependa umwambie neno gani?
Mimi ningependa kumjalia Mwenyezi Mungu amzidishie tu awe na uhai mrefu, maisha mazuri, kushinda ya haya, na azidi kutusaidia sisi.
Hii ni dua ya Jumamosi, dua kubwa kabisa, dua ya vichinjo 7 ambapo kama unavyoona mtazamaji wa Firdaus TV watu ni wengi wakiwa wamejaa ukumbi mkubwa na huu ukumbi mdogo, hali ndio iko kama hivyo. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Ndugu yangu kabisa Alhabibi Mungia jemedari, namrudishia kijiti hiki kule ambapo alipokuwa amenipa mimi kijiti, namrudishia aendelee kuzungumza mawili matatu. Alhabibi.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, na haya ndio kwa uchache ambao tumeweza kukupatia. Umeona mwenzangu Heri Mpingashari interview hizi ambazo amezifanya, lakini sanjari na mimi pia nimebahatika kuingia ukumbi mdogo, nimeweza kufanya nao hawa interview kuzungumzia hili tukio la leo, na kama vile ambavyo tumejaribu kuwauliza hawa kutokana na zile fununu kwamba baadhi yao na mchanga si wamenunua, wameuziwa ama limekuwaje. Umeweza kuyaona haya Heri, labda kwa ufupi tu hili, yani unalizungumziaje kutokana na zile kauli zao?
Unajua wanasema Waswahili lisemwalo lipo, kama lipo laja.
Laja
Lakini sisi kwetu hapa lisemwalo kumbe halipo. Kwa nini lisemwalo halipo?
wala haliji
Wala haliji, kwa sababu watu walikuwa wanazungumza mengi kuhusiana labda mchanga pale wanauziwa kila kitu na nini, lakini wenyewe wananzengo wa hapa wana kindakindaki wa Firdaus wamezungumza, hawauziwi chai, hawauziwi kombe, hawauziwi chumvi, hawauziwi sijui hii ambayo ya juzi mchanga.
pombe.
Na kama hiyo haitoshi, ukimsema vibaya Firdaus sasa hivi Firdaus mwenyewe akurudishia majibu. Wapo watakaokurudishia wewe majibu mazuri. Wewe unamsema vibaya lakini wanakwambia hujarogwa wewe, hujafanziwa kitu kibaya wewe uko mtaani. Ukirogwa utamtafuta Firdaus alipo, utajua mwenyewe unafanya nini, unamwambia nini Firdaus. Lakini yote kwa yote hapa sisi ni dua. Hapa sisi tunambembeleza Allah, sio mtu mwingine. Hapa habembelezwi Firdaus Sheikh. Hapa anabembelezwa Allah kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri.
Lakini Mpinga, wakati tunayafanya haya, nadhani tulimuona mpiga picha wetu aliyemchukua, kuna dada mmoja alikuwa anakuja na bajaji yake.
Ndio alikuwa anakuja na bajaji.
Hatujabahatika kufanya naye interview, lakini labda kwa haraka ukimwangalia, nadhani ulishawahi kuongea naye siku moja.
Ndio. Nilishawahi kuongea naye yule dada, ana mazito. Ana mazito sio ya huzuni, ya furaha. Yule dada nikupe siri yake. Yule dada hata akiona labda picha za Sheikh Sharif Firdaus, picha tu, sio yeye mwenyewe, picha tu sehemu, atasimama walau dakika 5, ataiangalia tu ile picha.
Angalie tu
Unaona? Na kuna siku sisi tulikuwa tunatokea kama sio Keko sio wapi Magomeni, yeye alikuwa na bajaji yake vile vile. Unaona? Alivyoiona tu ile gari yetu akachanganyikiwa. Unaona? Akasimamisha, Firdaus yuko humo. Yote kwa yote ni kwa sababu alichokiomba ndicho alichokipata.
mapenzi ile.
Yule dada alipatikana Vianzi, wilaya ya Mkuranga. Aliomba apate bajaji kupitia dua za Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Sheikh Sharif alimwambia andika maombi 15.
Subhanallah.
Maombi 15 yote. Ombi la kwanza naomba nipate bajaji yangu. Ombi la pili naomba nipate bajaji yangu.
Ndio la kwanza ilikuwa.
Ombi la tatu naomba nipate bajaji yangu. Paka la 15 naomba nipate bajaji.
Ina maana maombi 15 lakini ombi moja.
Yote ni moja tu, naomba nipate bajaji. Ukisoma ile la kwanza mpaka la 15 naomba nipate bajaji yangu mwenyewe, nimiliki mwenyewe bajaji. Allah akamjalia akapata. Kwa hiyo akosi hapa na kwenye bajaji yake amenidokezea siri kwamba ameulizia kwamba hizi stika nyinyi mnaweka wapi? Nataka nimuulize Sheikh ili nikaweke stika ya Sheikh Sharif Firdaus. Ushanifahamu? Anataka akaweke stika kwenye bajaji yake ya Sheikh Sharif Firdaus, picha yake iwe katika bajaji yake yule dada.
Sharif Firdaus. Subhanallah.
Yote kwa yote ni kwa sababu dua za Sheikh zimejibu. Alikuwa na mazito kwa maana alikuwa anaishi mwenyewe, alikuwa na maisha magumu kuliko. Nikamuuliza swali wiki mbili zilizopita, nikamuuliza kwamba hivi dada, tunakuona unaendesha mwenyewe bajaji. Sasa wakati unaomba hayo maombi ya hiyo bajaji, Ulikuwa tayari unajua kuendesha bajaji?
Ehe.
Akaniambia kwamba mimi kaka yangu bajaji ipo kwenye damu kabisa, bajaji sio pikipiki, bajaji iko kwenye damu kabisa, unaona. Na nilikuwa naendesha deiwaka, naomba hivi na hivi. Sasa watu kukuamini ile, huyu dada hawezi kufanya chochote, wanakuwa wananinyima. Kwa hiyo ndio maana maombi yangu yalikuwa ni chombo cha bajaji tu. Maombi 15 niliandika la kwanza mpaka la 15, naomba bajaji tu, sio kitu kingine.
E bwana, huyu ndio Heri Mpinga Shari, mchambuzi huyu. Nikimpa nafasi hapa anaweza kuwa anaongea saa hizi mpaka saa 10 jioni. Yaani anaendelea kuchambua. Anataka muda wote maiki iwe mdomoni kwake. Awe anachambua tu, awe anachambua tu. Na kama hivyo ambavyo umemuona huyo dada wa bajaji, Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Umesikia mchambuzi wangu hapa Heri Mpinga Shari. Huyu dada anaomba stika ya kwako ili aweke kwenye bajaji yake. Sijui siri gani hii, sijui ni kwa namna gani. Haya ni mapenzi ya huyu dada kutokana na dua zako. Niseme tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Na wewe ambao labda ndio umeingia sasa hivi, hii ni Firdaus TV, tunasema hiyo sio hali yako, bali wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuendelee kumuomba dua Mungu, tuendelee kuomba dua, lakini kwa kupitia kituo cha dua cha Firdaus Dua Center, Mungu atajibu dua zako na utafanikiwa kwa lile ambalo wewe unaliomba. Nirejee kusema nyuma ya kamera yuko director Vasha Kono la Jini. Mchambuzi wangu hapa ni Heri Mpinga Shari kutokea hapa katika zizi hili dogo la mifugo ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri. Mimi ni Alhabib Mungia, nikutakie tu uangalizi ulio mwema. Wabillahi taufiki. Masalam.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu sahihi, ndio wakati sahihi, ndio wakati.